Kwa majina naitwa Gabriel Landa. Mimi ni mwenyekiti wa msafara huu wa Twende Butiama. Msafara ambao ni maalum kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, msafara ambao hadi kufikia mwaka huu tutakuwa tunatimiza miaka 7. Kama ambavyo tunafahamu, Watanzania wote na dunia kwa ujumla huwa tunaazimisha siku ya kifo cha baba wa taifa Oktoba 14 kama njia ya kuazimisha na kukumbuka kifo cha hayati ya baba wa taifa aliyefariki Oktoba 14 mwaka 1999. Kwa hiyo msafara huu umekuwa ukifanyika kuelekea hiyo siku ambayo ni maarufu kama Nyerere Day. Kama ambavyo tunafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama waendesha baskeli tuliona kwamba na sisi tuna haki pia ya kushiriki uchaguzi na pia kusikia sera mbalimbali kutoka kwa wagombea. Sasa bahati mbaya tunapoelekea Butiama maana yake ingekuwa ni kipindi kile cha kampeni. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tuweze kurudisha nyuma ili kuwapa nafasi waendesha baskeli na wao waweze kushiriki katika kampeni, lakini pia kushiriki katika kupiga kura hapo mwezi Oktoba. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ya kufanya huu mwezi wa saba. Kwa ufupi, tangu tulipoanza msafara huu tumekuwa tukiona washiriki mbalimbali wakivutiwa na kuja kushiriki, na miaka miwili ya kwanza ilikuwa ni Tanzania peke yake, lakini kuanzia mwaka wa tatu mpaka sasa tunavyoongea kumekuwa na washiriki kutoka katika nchi za jirani kama Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi, Zambia, zote wote wakija kwa ajili ya lengo la kumwenzi baba wa taifa. Kama ambavyo tunafahamu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na mchango mkubwa kwenye ukombozi, harakati za ukombozi kwa nchi nyingine za Afrika ambazo zinatuzunguka, lakini pia kuna nchi ambazo ni maarufu kama frontline states ambazo baadhi ya washiriki wanatoka katika nchi hizo. Kwa hiyo kujumuika hapa pamoja ni njia mojawapo ya kuenzi yale aliyokuwa akiyafanya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, pamoja na kudumisha umoja, mshikamano, upendo. Lakini ndani ya msafara huu tunaenzi kampeni ya kupambana na maadui watatu wa maendeleo ambao ni ujinga, umaskini na maradhi, kama ambavyo iliasisiwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kupitia msafara huu tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali katika kuboresha elimu, lakini pia kuboresha mazingira na pia katika kuboresha afya. Yote haya ni njia mojawapo ya kumenzi baba wa taifa. Kama tunavyofahamu, ili taifa liendelee linahitaji nguvu kazi ambayo ina afya njema. Kwa hiyo katika kuendesha baiskeli tunahamasisha watu wafanye mazoezi ili kuondokana na maadui watatu wa maendeleo, mojawapo ikiwa ni magonjwa yasiyoambukiza kwa mfano. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuhamasisha ili watu wafanye mazoezi ili kuondokana na hayo magonjwa yasiyoambukiza. Ukiachana na hilo, pia tunafanya shughuli mbalimbali katika upandaji wa miti ili kutunza mazingira. Mwaka huu msafara wetu utaanza tarehe 3 na tunategemea kumaliza tarehe 13 mwezi wa 7 kule Mwitongo Butiama. Swala la mazingira si kwamba ni kampeni ya mwaka huu, ni kampeni ambayo tumekuwa tukiifanya tangu tulipoanza huu msafara. Labda kwa ufupi tu ni kwamba hadi kufikia mwaka jana tumeweza kuotesha miti zaidi ya 200,000 katika maeneo mbalimbali. Mwaka huu tumelenga zaidi katika mlima Kilimanjaro kama sehemu mojawapo ya kutoa mchango wetu sisi kama waendesha baiskeli. Kama tunavyofahamu kwamba mlima Kilimanjaro ni kivutio kikuu cha utalii, lakini umeathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo sisi kama waendesha baiskeli tunadhani tuna haja ya kuwa na mchango kuchangia katika kurudisha ukijani katika mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ndio lengo hasa la kuanzisha hii kampeni ya kupanda miti Zaidi ya 50,000 katika mlima Kilimanjaro. Na si tu mlima Kilimanjaro, ni katika kurudisha ile ekolojia katika maeneo ya mlima Kilimanjaro na maeneo yanayozunguka, kwa mfano katika chanzo cha mto Pangani, ambao nafikiri tunafahamu faida ya mto Pangani. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, kuna ufuaji wa umeme, lakini wakulima, inasaidia kilimo katika maeneo mbalimbali. Lakini huu mto pia umekumbana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo sisi kama waendesha baskeli tunaona tuna haja pia ya kuchangia kuweza kurudisha hiyo ekolojia katika maeneo haya.